Hello dears, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu mapishi George's Kitchen. Leo nitawaelekeza ama nitawafundisha namna kupika chips hizi bila kuzikaanga. Ukipenda video hii usiache kulike, kucomment na kushare kwa marafiki na wapeze kufaidika. Kama unavyoona hapo nina viazi 6 ambavyo ni vya size ya kati, na vingine vikubwa na vingine vya size tu ya kati, sio vidogo sana. Utakata kama hivyo, umeona? Na hapa tutakata nyembamba nyembamba ambazo ndo zitakuwa crunches vizuri, lakini kama hutotaka crunch unaweza tukakata nini nini kiasi. Kama unavyoona hapo nitakata umbo la chips, lakini hizi zitakuwa nyembamba. Okay, utaweka kwenye kibakuli chako, ushaosha viazi vyako vizuri, utaweka pilipili manga nusu kijiko cha chai, manjano nusu kijiko cha chakula, mafuta ya kupikia kijiko kimoja cha chakula, alafu utapeta kama hivyo ama utarusharusha vizuri. Kama uwezo unaweza ukakoroga tu na kijiko. Baada ya hapo nitaweka na chumvi kiasi tu kwa ajili ya ladha, na zitakuwa tayari. Umeona, zitakuwa tayari zimekolea njano vizuri na viungo vyetu viko vizuri. Nitachukua baking tin yangu ama tray, alafu nitawekea foil ili isishike tu, ama kama una baking paper unaweza tukaweka. Alafu nitaweka sasa chips zangu, alafu nitazitandaza vizuri. Kumbuka tumeweka kijiko kimoja cha mafuta ya kupikia. Tandaza vizuri, na hapo tayari oven letu tayari shawasha kama dakika 5, na tutabeki kwa moto wa 180 kwa dakika 30 mpaka 35, na zitakuwa tayari. Kwenye dakika 30 hivi unaweza ukaziangalia, na kama unavyoziona hapo ziko crunches vizuri kabisa na zimeiva vizuri. Kama ni mpya hapa, please nakuomba usiache kusubscribe na kubofya kengele itakayotokea pembeni ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata ujumbe kila nitakapokuwa na upload video mpya. Kama ukipenda video hii, please pia naomba usiache kulike, niachie comment yako hapo nzuri na ushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Na chips zetu ziko tayari, na hapo nimeweka tu nyama ambayo ni nyama pamoja na maini nimechanganya na pilipili ambayo nimeitengeneza mwenyewe tu nyumbani haraka haraka. Kama unavyoona hapo inaenda vizuri sana na iko tamu tamu sana. Jaribu nyumbani, pikia familia, watoto watapenda sana. Kama unavyoziona hapo ziko crunches vizuri na zimeiva vizuri kabisa. Asanteni sana kwa kuangalia channel hii na watakia siku njema. Bye bye.